Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, ladies and gentlemen, na hii hapa ni Mastown Way Up, ambapo ni kipindi tunapiga story kuhusiana na Mastown. Nikisema Mastown nazungumzia Musoma, Mara, Tanzania, yani area ya Musoma. Na leo hapa studio tunaye msanii wa kizazi kipya, yani Bongo Flava, akienda kwa jina Young Lico, right?
Yeah.
Kwa nini Young Lico?
Young Lico ndo jina langu la usanii ambao natumia for now, ila kwa haraka haraka kwa majina yangu mimi naitwa Julius Mwita Magesa.
Julius Mwita Magesa, Mkuria moja hiyo.
Mwita, yeah. Yeah, Mkuria.
Yes, kwa nini hiyo ya Young Lico ikatoka wapi sasa?
Hii Young Lico kipindi nimeanza kuimba nilikuwa natumia Dogo Juli. Yeah, Dogo Juli, ila kuna mwanangu mmoja sana akaja akanishauri. Anaitwa Dimara Boy, ni msanii pia na yeye. Yeah. Kwa akaniambia kwamba mwanangu, sasa hii Dogo Juli na kama haikai poa.
Haijakaa unyama, haijakaa kisanii, yes.
Yeah. Akaniambia sasa nataka nikupe jina. Akamwambia sasa kama una jina nipe tu mwanangu unyama. Akaniambia sasa nataka nikuite Young Lico. Akasema basi haina shida, ngoja nitumie tu Young Lico, ndo Young Lico ilipotokea sasa.
Nataka kubesha Young Lico.
Yeah.
Okay, game ya Musoma najua umesema mwaka jana, umeanza mwaka jana.
Yeah, mwaka jana. Yeah.
Tangu umeanza mwaka jana sisi unaitwa Young Lico. No, Young na Dogo Juli.
Yeah.
Mimi yes, afu sasa hivi Young Lico.
Yeah. Yeah.
Game unaionaje?
Sisi ni wasanii wadogo kama unavyojua, bado tunajitafuta, ila mdogo mdogo mambo yanasonga, tunazidi kupambana, tunapambana hivyo.
Wewe unavyoliona game tunaendaje? Yani game maana nikisema tunaowajua kwa Mastown ambao walikuwa wanatuwakilisha, nikizungumzia ambao washaendelea, wanapeperusha bendera kusema hau wamevuka mikoa, tunazungumzia kina Best Nasso na nani na kuendelea.
Yeah.
Kwa nini sasa hivi? Maana Best Nasso nadhani wakina nani ni kama umri umeenda, lakini hatuoni mayanki. Unaona kwa mfano kama sasa hivi kizazi sasa hivi wakina platform wakina nani, ni machali fulani, ni eji ya kwenu. Hatuna msanii ambapo yani ni nini, kuna ugumu gani unahisi kuna ugumu gani ambapo hatuna mwakilishi ambao yuko level ambazo yuko ushindani wa kina Harmonize? Ugumu uko wapi? Kwa nini hatuna mtu ambao anawekwa kwenye ushindani na hao watu?
Changamoto zipo nyingi, changamoto ni nyingi, alafu mziki kama unavyoelewa mziki lazima uwe na mtaji pia. Mziki unahitaji gharama, kuna kurekodi pia ni pesa, kushuti video. Kwa unajikuta wasanii sometimes inaweza ikawa ni hali ngumu tu ya kimaisha, hiyo inaweza ikachangia, inaweza kujikuta.
Let's say hapo nataka kuzungumzia management ya stuff like that.
Yeah.
Okay?
Yeah.
Okay, sasa anyway, turudi sasa kwenye nyimbo yako. Leo unatambulisha chupa lako jipya linaenda kwa jina la Najuta.
Yeah, kuna ngoma inaitwa Najuta.
Najuta, yes.
Yeah, hiyo nimeshafanya na video tayari.
Tal video.
Yeah.
Ina maana baada ya hapa utambulisho na video kila kitu.
Yeah, video nimeshafanya na nimeshaweka YouTube pia ipo.
Kwa hiyo ishapanda tayari. Yes, tutaicheki.
Yeah, kwa wale ambao hawafahamu wanaweza wakaicheki pia wakaangalia.
Yeah, hata sisi pia hapa tutaicheki, mpenzi mtazamaji, tutaicheki pia, tutaipitia pitia, tuone mawili matatu yanaendaje. Okay, producer wa ngoma ya Najuta.
Kuna producer wangu mmoja anaitwa Clipper Master. Clipper Master ndio producer aliyenilea tokea nimeanza kurekodi nikiwa najiita Dogo Juli mpaka sasa hivi najiita Young Lico. Clipper Master ndo mtu ambaye alikuwa ananipa baadhi ya ushauri katika kutunga nyimbo, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo ni mwanangu sana ambaye namkubali na nimefanya naye kazi nyingi mpaka sasa hivi naendelea kufanya naye kazi. Yeah.
Najuta ni single ya ngapi kwako?
Yeah, Najuta ni kama ngoma yangu ya 5 hivi.
Ya tano.
Yeah, ila video zipo mbili, ndo kuna moja niliachia mwaka jana inaitwa Kausha, ila right now ndo ipo hiyo Najuta.
Kausha yo.
Yeah.
Sasa mpenzi mtazamaji anaweza kapenda kujua Najuta uko unajutia nini hasa, yani kwenye hiyo ngoma yako. Wengine hawajaweza kusikiliza, lakini wewe uko unajutia nini?
Kiukweli hiyo ngoma ya Najuta kwa haraka haraka nizungumzia kama mtu aliyeumizwa.
Na mapenzi, right?
Yeah, yameumizwa na mapenzi ndio maana nilikuwa najuta. Kwa baada ya kuachwa kinachofuata ni kujutia.
Kwa hiyo unajutia, ina maana uko unajutia kuwa na yule.
Yeah. Yeah, unajutia kuwa naye kwa sababu kuna baadhi ya vitu unakuta mmepanga then anakuwa vinakuwa vijatimia, kwa unajikuta mtu unakuwa unajuta.
Yeah. Is it a true story na true fulani hivi au ni sanaa?
Yeah, of course it is the truth.
Unarudi kwenye sanaa.
No sanaa.
Hicho kitu nilikifanya ikiwa serious, ila kuna wimbo wangu mmoja wa nyuma ndo nilifanya kama sanaa, ila hii ilikuwa true kabisa blaza.
Imekutokea au ni ya mshikaji wako?
Hii ilitokea kabisa kwangu.
Kwa hiyo umeumizwa blaza. Pole sana. Anyway, turudi kwenye upande wa video. Video director
Director alikuwa Tinshua.
Team Swear.
Yeah, Tinshua director yetu.
Okay.
Yeah.
Kuna ugumu wowote kwenye vitu viwili kama ya audio na video, labda kuna ugumu umeupata, changamoto ambapo vijana wengine hapa Mastown unaweza ukawafunulia labda yaani changamoto zipi zinapitika kama hapo, na wao wakitaka kuja huku wajue watapitia changamoto kidogo labda fulani fulani.
Changamoto zipo tu kidogo kidogo, changamoto zipo kwenye kushuti video. Yeah. Changamoto kubwa sana sana ni pesa kama nilivyokuambia. Kwa kama video inahitaji gharama kidogo, lazima uwe na mavazi, lazima uandae location, lazima yani hivyo, kama kuna usafiri watu kama wanaenda location hivi na hivi, changamoto zipo kama hizo. Kwa hiyo mtu ukiwa na pesa kwa uhakika hii inakuwa ina uafadhali. Umeona?
Kwa hiyo bado unataka kuniambia bado unazungukia pale pale kwenye management.
Yeah, kwa mfano
Kwa hiyo una management
ya kwa sasa mimi niko mimi kama mimi.
uko wewe kama wewe, unasimama wewe kama wewe.
Yaani kwa haraka haraka ni katika mimi kwenye muziki wangu, changamoto mimi nazozipitia, mimi niko mimi kama mimi. Yaani mimi ndo manager, mimi ndo kila kitu. Yaani mimi najiongoza mimi kama mimi, kwa sababu kipindi nimeanza kuimba nyumbani, yani kuna baadhi ya maneno yalitokea, yani ikaonekana kwa mimi niache.
Kuimba.
Ya, nikakatazwa, ila nikawa nalazimisha mwenyewe chini chini hivyo nafanya mimi ninavyojua.
Yaani kama
Ila mpaka ikafikia stage sasa, mpaka sehemu niliyokuwa nafanya kazi nikaambiwa nichague mawili, kuimba au kufanya kazi. Kwa hiyo ikawa changamoto, ila nilimuomba Mwenyezi Mungu na nazidi tu kumuomba, kwa sababu mpaka sasa hivi bado naendelea kukaza na komaa na pambana, bado nipo kwenye game, naona yote yaliyokuwepo nyuma naona kama imeshaisha.
Da. Yo. Mtu wa kumanage anahitaji nini?
Mtu wa kunimanage mimi.
Au yani vigezo vipi ya kumanage wewe?
Unajua blaza, katika sasa hivi sisi ni wasanii wadogo. Sasa mtu huwezi kumpangia mtu kwamba eti lazima uwe na pesa kiasi fulani ndo akumanage, hapana. Hiyo management inatokana tu na muhemko wa mtu, labda kama akiguswa.
Management imekuwa ni changamoto kweli, na wasanii wengi wamekuwa na changamoto ya management, na unaona management zinazofanya vizuri, zinazojitahidi kupambana usiku na kucha ndo zinafanya vizuri. Kwa Musoma management nahisi ni chache sana, na bado vijana wengi kilio ni kikubwa ni management. Lakini mimi nahisi juhudi za msanii pia zinaweza kushawishi na management, eh?
Ya, upambanaji pia upo, ila mimi naamini management inakuwa ni sehemu fulani kuta msanii anakuwa na uwezo wa kufanya kile anachokihitaji kwa wakati. Lakini ukiwa huna management sometimes unakuta hata wakati wa kurekodi lazima wewe mwenyewe ujipambanie. Ile management inakuwa inakuongoza wewe, fanya kitu fulani, fanya hivi, fanya hivi. Ila ukiwa huna management inakuwa changamoto. Ila juhudi tunafanya, tunajitahidi, tunarekodi, tunafanya hivi, tunapambana. Yeah, japo ndio hivyo bado tunajitafuta kwa sababu huku kwetu bado si bado ni wasanii wadogo, so yeah.
Young, wewe una role model wako labda kwa hapa Musoma au nje ya Musoma? Najua wasanii wengi wanakuwa na role model wao wanaowatazama ambao wanawapa yani ile amsha kwamba anaweza kafanya kitu fulani.
Yeah.
Wewe kwa wewe nani role model wako?
Mimi kwa wasanii wakubwa sana sana mimi namkubali sana Harmonize.
Harmonize, okay, like Kontawa.
Harmonize na Kontawa. Hao ni watu ambao yani at the next time naweza nikafanya kitu kama wao, na natamani hata siku moja na mimi nije kufanya nao kazi angalau hata collab moja hivi, itakuwa bonge la baraka kwangu.
Ushawahi kuwacheki labda kwa DM hivi, labda ukajaribu labda ni wacheki wana vipi, au ushawahi kwa DM
Hiyo inakuwa ni ngumu kwa sababu msanii unaweza kumDM afu asikujibu kwa akajua labda huyu sio mtu, kwa sababu wewe hujajulikana jina bado hujalipata.
na akakuchukulia ile akaona watu wengine bado uko chini najitafuta.
Kwa inakuwa changamoto, kwa ndo maana yeah.
Nahisi watu wameelewa na wataipokea vyema ngoma yako ya Najuta. Nini kwa mashabiki yako unawapa nini?
Mimi kwa mashabiki zangu napenda tu kuwaomba kwamba napenda kuomba support yao sana, kwa sababu yani kama nilivyokushawaambia kwamba YouTube unapatikana kwa jina la Young Lico.
Yo.
Naomba sana support yao, maana wao bila, yani mimi bila wao siwezi chochote. Kwa hiyo naomba Watanzania kwa ujumla, watu wa mkoa wa Mara, naombeni support yenu sana. Yeah, hivyo tu.
Eh bana, hatuna la ziada. Hii hapa ilikuwa ni Mastown Way Up, kipindi ambacho tunapiga story na story mbalimbali kuhusiana na Mastown, yani kizungumzia mkoa wa Mara, Musoma mjini na vijijini pia. Lakini usichoke kutufuatilia. Unaweza kutufuatilia pia YouTube, tupo kwa 28 Photo Lab. Pia tuko tunapatikana Mara 24 Online TV. Endelea kutufuatilia na pia usisahau kusubscribe katika channel yetu, pia na channel ya mgeni wetu au msanii wa kizazi kipya Bongo Flava anaenda kwa jina la Young Lico. Chupa lake liko pale hewani, ameshaidondosha pale kati, unaweza ukareview ukatoa comment yako na ukatuambia nini kimekupendeza. Big thanks kwa watu wangu wa nguvu wa 28 Photo Lab, bila kumsahau nyuma ya kamera alikuwepo Direct Danwise, second camera akiwepo Bon Tatanash, photographer. Oyo, tukutane tena kipindi kijacho, ni hapa Mastown Way Up. Shout out.